Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ni wajibu wetu kwa mara nyingine kurejesha shukurani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha kuweza kuendeleza tena darasa zetu katika wiki nyingine, darasa ambazo tunaziendeleza kila baada dhuhuri katika Masjid Imtiaz, ikiwa tunaelezana yale ambayo ni ya muhimu katika dini yetu tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hali ya ujuzi na kwa hali ya uhakika. Inshallah Mola Tabaraka wa Ta'ala tunamuomba atujalie yale tunayosikiliza na yale tunayozungumza yawe ni yenye manufaa kwetu sisi inshallah leo duniani na kesho akhera. Ikiwa tumefikia katika mlango unaozungumzia sunna za swala, baada ya kueleza zile sunna ambazo kwamba zimetajwa kwamba ziko kabla ya swala na sunna ziliomo baada ya swala, leo akiendelea mwenye kitabu anatuambia wa hayatuha 15 khaslatan rafu al-yadaini 'inda takbirati al-ihrami wa 'inda ar-ruku'i wa 'inda ar-raf'i minhu wa wad'u al-yamini 'ala ash-shimal wat-tawajjuh wal-isti'adha wa ghayriha. Leo atueleza sunna zingine ambazo kwamba kwa jumla zinaitwa hayat, kama tulivyoishiria katika darsa ya nyuma kwamba katika swala kuna sunna sampuli mbili. Kuna sunna zinazojulikaniwa kwa jina la ab'ad na kuna sunna ambazo kwamba zinaitwa hayat. Katika darsa ya nyuma alitaja baadhi ya sunna ambazo kwamba ndani yake zikiwemo ab'ad, katika zile sunna ambazo kwamba zimo ndani ya swala, yani ab'ad na hayat ni sunna ambazo ziko ndani ya swala, ama sunna ziliyoko nje na kabla ya swala na baada ya swala hazina majina hayo. Kwa hiyo sunna ambazo kwamba ziko ndani ya swala ndizo zinazoitwa ab'ad na hayat. Kwa maana hiyo utakuta kwamba katika sunna ambazo kwamba ukiziacha unakuwa ni sunna kuleta sujudu sahau ni zile zinazoitwa ab'ad. Ama hayat ukiacha huwa tu umeacha sunna, lakini haiwi kwamba ni sunna baadaye kuleta sujudu sahau kama tutakavyojua hapo mbele insha Allah. Kwa hiyo katika sunna ambazo kwamba zimepita ambazo ni katika ab'ad ni kama at-tashahhud al-awwal na vile vile al-qunut fi subhi. Hizo ni sunna mbili ambazo kwamba zimo ndani ya ab'ad as-salat. Na katika ab'ad kisha kuna ab'ad ndani ya ab'ad. Utakuta katika baadhi ya vitabu utaambiwa ab'adu sala wa ba'dul ba'd, ama ba'd na ba'dul ba'd. Kwa hiyo kuna sunna ambayo kwamba yenyewe ni ba'd, kisha ndani yake kuna sunna nyingine ambayo kwamba inaitwa ba'dul ba'd wa hakadha. Ala kulli hali tusiingie ndani, tupate yale ambayo kwamba yamo katika kitabu kama ilivyoandikwa. Anasema hayatuha 15. Hayat ni zile sunna ambazo kwamba ni chini kidogo kuliko baadhi sala. Mwenye kitabu anasema sunna za hayat ambazo kwamba ziko ndani ya swala ni sunna 15. Ya kwanza ni rafu al-yadi au rafu al-yadaini inda takbirati al-ihram. Sunna ya kwanza ni kuinua mikono miwili wakati unapopiga takbiratul ihram. Wa inda rukui, na kuinua mikono wakati unapotaka kurukuu ama wakati wa kurukuu. Wa inda rafi'i minhu, na wakati wa kuinuka kutoka katika rukuu. Hizi sunna tatu amezitaja ni sehemu ambazo kwamba yusannu raf'u al-yadaini fihi fi almawadhi' allati yusannu raf'u al-yadaini fiha, wanatuambia ni arba'atu mawadhi', sehemu nne ndani ya swala ni sunna kuinua mikono. Mahali ya kwanza ni wakati wa kupiga takbiratul ihram.
Unapoanza kufunga swala, nawaitu usalli fardhu dhuhri arba'a rakaati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Hiyo ni sehemu ya kwanza, ni sunna kuinua mikono. Usione watu huinua mikono kila mahali na wewe ukainua pale utakapoona sasa na mimi wacha mfanye sunna ya kuinua mikono. Sio namna hiyo, isipokuwa yatakaniwa ujue ni mahali gani ni sunna kuinua mikono na ni mahali gani kuchezesha ile mikono inaweza kuwa ni katika asbabu za kuharibia swala yako. Kwa hiyo sehemu ambazo kwamba ni sunna kuinua mikono katika swala ni sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni pale wakati wa takbiratul ihram, nawaitu usalli fardhu dhuhri arba'a rakaati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ni pale ushamaliza sura wataka kwenda rukuu, inda rukuu. Ukishamaliza bismillahir rahmanir rahim waladhdallin amin, ushasoma sura sasa, walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar. Wakati unapoenda rukuu ni sunna vile vile, manake unapokuwa umesimama huwa umefunga mikono. Ukishamaliza kusoma suratul Fatiha, ushasoma na sura, sasa wataka kwenda rukuu, ni sunna vile vile kuinua mikono, Allahu akbar, uende rukuu. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, inda rafi minhu, ay inda rafi min arrukuu, wakati wa kuinuka kutoka katika rukuu vile vile ni sehemu nyingine ambayo kwamba ni sunna kuinua mikono. Ukiwa katika rukuu, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ukimaliza utakusema sami Allahu liman hamida, ndio unainuka moja kwa moja sami Allahu liman hamida. Vile vile ni sunna kuinua mikono wakati unapotoka katika rukuu. Sehemu ya nne ambayo kwamba hajaitaja hapa ni inda alqiyami min at-tashahhud al-awwal, wakati unaposimama kutoka katika tahiyatu ya kwanza. Ushaswali raka mbili, ni sunna kukaa tahiyatu ya kwanza. Ushasoma tahiyatu ya kwanza, ushamaliza, sasa watakuinuka. Wakati unainuka Allahu akbar mpaka juu, ambapo ndani ya hiyo kuinua mikono yenyewe kuna sunna karibu 10. Ndani ya kuinua mikono kuna sunna karibu 10. Sio tu uinue Allahu akbar wajifanyie vile unavyotaka, la. Baadhi ya sunna ambazo kwamba zimo ndani ya kuinua mikono ni kule kuanza kuinua mkono pamoja na mwanzo wa takbira, Allah, Allahu akbar. Sio ushasimama Allahu akbar kisha ndio itakuwa hukupata sunna. Kwa hiyo sunna, miongoni mwa sunna ambazo kwamba zimo ndani ya kuinua mikono, sunna ya kwanza ni kuinua mikono pamoja na mwanzo wa kusema takbira. Allahu, uinue kabisa mikono, manake kule kuinua mkono iwe mwanzo wa Allahu akbar. Sunna ya pili ni umalize kuweka mikono pamoja na mwisho wa takbira, mwisho wa ra, Allahu akbar. Takbira inaanza na a na inamaliza na ra. Kwa hiyo kwanza uanze na a na kuinua mikono imalizike pamoja na ra, Allahu akbar. Sio Allahu akbar wewe bado ndio uko juu unakuja. Kwa hiyo takbira ianze au kuinua mikono ianze mwanzo wa takbira na kuinua mikono iishe, manake uweke mikono mwisho wa takbira. Vile vile ni sunna mikono katika kuinua, sio uinue iende juu, la, uinue kiasi ya upana wake iwe ni kiasi ya mabega, na vile vile iwe imelenga hizi nyama za masikio. Kisha mikono yenyewe iwe imekunjuliwa, kisha mikono yenyewe iwe ni manshur, yani usio umeibanisha hivi, huo umeifungua wahakadha. Na sunna nyingi ambazo kwamba zimo, inshallah tukisoma katika tukieleza sunna za swala kwa undani tunaweza kuzitaja inshallah zote. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sunna za kuinua mikono ambazo kwamba zimo katika kuinua mikono pamoja na takbira. Kwa hiyo hizo ni sehemu nne ambazo kwamba ndio sunna kuinua mikono katika swala. Ya kwanza ni wakati unapopiga takbiratul ihram, na ya pili ni wakati unapokwenda rukuu, na ya tatu ni wakati unapoinuka kutoka rukuu, na ya nne ni wakati unapoinuka kutoka katika tahiyatu ya kwanza. Wa wad'u al-yamini ala shimal, vile vile katika hayatu sala ni kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Sio uweke hivi waswali Allahu akbar, umechukua mkono wa kushoto ndio umeweka juu ya mkono wa kulia, si haramu wala sio kwamba swala imeharibika, lakini umekhalifu sunna. Sunna ni kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Watawajjuh, atawajjuh maana yake ni kusoma ile dua al-iftitah. Atawajjuh ni kusoma dua al-iftitah.
Ukishasema Allahu akbar, kuna dua ambayo kwamba inaitwa dua uliftitah, pale ni sunna kuisoma. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hiyo ndio inaitwa at-tawajjuh, yani dua uliftitah. Kwa hiyo hiyo ni katika sunna za swala, na hiyo at-tawajjuh ama dua uliftitah ina shurut karibu sharti saba. Miongoni mwa masharti yake muhimu ni usianze bismillah kisha ukarudi ukasoma wajjahtu wajhiya. Miongoni mwa sharti zake, ukiwa ushaanza kusoma bismillah wasoma suratul Fatiha kisha ukakumbuka nimeacha, si sunna tena kurudi, kwa sababu ushaingia katika wajibu. Kwa hiyo ukianza bismillah si sunna kurudi katika dua al-iftitah. Sunna yake ni pale pale pahali pake. Pahali pake ni Allahu Akbar. Ukishamaliza takbiratul ihram sasa ndio wasoma hiyo atawajjuh ama dua al-iftitah. Walisti'adhatu, vile vile kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya sura ni sunna. Kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya sura ni sunna. Wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bidhalika umirtu wa ana minal muslimin a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Nayo hiyo alisti'adha ama kusema a'udhu billahi vile vile sunna yake ni pale inapokuwa hujasema bismillah. Nayo pia hiyo sharti iliyowekewa katika dua al-iftitah nayo vile vile ipo. Ukiwa ushasema bismillahir rahmanir rahim ushaanza katika alhamdu, nimesahau kusema a'udhu billahi, wacha nirudi niseme a'udhu billahi, la, si sunna tena, huwa sunna kisha kupita. Waljahru fi mawdhi'ihi, anasema kwamba na kujihirisha qiraa katika sehemu yake. Walisraru fi mawdhi'ihi, na kusirisha qiraa katika sehemu yake. Sunna katika sunna za swala ni kule kusoma kwa siri wakati wa kusoma kwa siri, na kusoma kwa dhahiri wakati wa kusoma kwa dhahiri. Ala sabil mithal, ama vile ilivyo ni kwamba swala za mchana zote zinasomwa kwa siri. Kwa hiyo ni sunna kusoma kwa siri wakati wa kusoma kwa siri. Naam, ukisoma kwa dhahiri swala yako haitobatilika, lakini umekhalifu sunna. Watu wa kusikiliza, umeingia kiblani swala ya dhuhuri, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, upate hata mtu mmoja atasema amin, kwa sababu si kawaida. Watu wanaona sasa umeleta kitu kipya. Hata kwanza wenyewe watakuwa na mshangao, tuseme amina ama tusiseme, kwa sababu umekhalifu. Na ikifika swala ya Isha ya magharibi, Allahu akbar, umenyamaza kimya mpaka wakati wa kusoma suratul Fatiha umeisha, watu hawasikii kusoma kitu, utasikia subhanallah subhanallah. Nini? Kwa sababu watu wasubiri wasikie suratul Fatiha ikisomwa hakadha. Kwa hiyo katika sunna za swala ni kusoma kwa siri, wakati wa kusoma kwa siri, mathalan adh-dhuhur wal asr, hizo ndizo nyakati ambazo kwamba ni swala ya siri. Waljahru fi mawdhi'ihi, na kufanya jahri, kusoma kwa dhahiri mahali pa kusoma kwa dhahiri, mathalan salat al-maghrib na salatu al-isha na salat al-fajr wa hakadha. Wat-ta'min, na kule kusema amin katika suratul Fatiha, imamu akishasema waladdallin amin, ni sunna kusema amin katika swala ambayo kwamba ni ya jahri, wakati imamu anapomaliza kusema waladdallin. Wa qira'ati suratin ba'da al-Fatiha, na kusoma sura baada ya suratul Fatiha nayo vile vile si wajib, ni sunna. Kwa hiyo sunna katika sunna za swala ni kusoma sura baada ya suratul Fatiha. Lao mathalan utasoma Maliki yawmiddin ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kisha urukuu uende zako, mbona hukusoma sura? Ana haraka, sikuamua kusoma sura, nimesema tu nisome kiasi ya wajib nende zangu. Vipi swala yako? Swala yake sahihi, kwa sababu amefanya la wajib. La wajib ni kusoma suratul Fatiha, ama kusoma sura baada ya suratul Fatiha ile ni sunna hakadha. Kwa hiyo tunazungumzia kuhusu sunna, kusoma sura baada ya suratul Fatiha ni sunna miongoni mwa sunna za swala. Naam. Watakbiratu inda alkhafdhi waraf'i, na kusema zile takbira Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yani wakati wa kuinama, wakati wa kuinuka, kama tulivyotaja kwamba zile zinaitwa takbiratul intiqalat, takbira za kuhamia, takbira za kugura kutoka katika rukni kwenda katika rukni nyingine, au kutoka katika nguzo kwenda katika nguzo nyingine. Kwa hiyo kuzisema zile takbira yenyewe ni sunna. Kwa hiyo unapokuwa huko katika qiyamu ushamaliza walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, hizo ni sunna kuzileta. Wa qawlu samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamd, Na vile vile wakati wa kusimama kutoka katika rukuu, wakati unapokwenda i'tidal, ni sunna kusema samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamd. Watasbihu fi ruku'i wasujud, na kuleta zile tasbiha ambazo kwamba ni maalum wakati wa rukuu, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ni sunna, na kuleta subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi wakati unapokuwa katika sujud vile vile ni sunna. Wa wad'u al-yadaini ala al-fakhidaini fi al-julus, na kuweka mikono miwili juu ya mapaja yako miwili wakati unapokuwa umekaa kile kikao cha kusoma tahiyatu. Ni sunna kuweka mikono yako katika mapaja yako mawili wakati unapokuwa katika kikao cha atahiyatu, imma cha mwanzo au cha mwisho. Na ni sunna vile vile kule kuweka mikono iwe mwisho, manake ncha za vidole ziwe mwisho wa magoti. Yani sio upitishe mikono iwe umenyosha hivi au umeweka mikono mbele, itakuwa ni khilaf as-sunna, au umeiweka huko nyuma vile vile ni khilafu sunna. Sunna yenyewe ni kuweka mikono juu ya mapaja na mkono wenyewe iwe vidole viko mwisho na magoti. Wenyewe wanasema wanazuoni kwa namna ambao lau utapitisha upanga juu ya goti vidole vyako visipatikaniwe na upanga. Yani usipitishe mpaka ikawa manake vimetokeza au ncha zake zimetoka mbele. Yani sunna ni kuweka sawa sawa, kama iko flat, yani kama ukipiga plasta iwe iko sawa sawa katika level baina ya magoti na vidole vya mikono. Yabsutu al-yusra wa yaqbidhu al-yumna, yuaunyosha mkono wa kushoto, wa yaqbidhu al-yumna, na waukunja mkono wa kulia. Illa al-musabbihata, isipokuwa kidole cha al-musabbiha ambacho kwamba ni hiki kinaitwa unafaa ukinyosha. Na kukinyosha sio kwamba ukianza tu tahiyatu uanze tahiyatu ikiwa kimenyoka, la, itakuja mahali yake ni wakati gani wafaa kukinyosha kama itakavyokuja inshallah. Fa innahu yushiru biha mutashahidan, isipokuwa kidole cha almusabbiha cha tasbihi hutokikunja, utakiacha, isipokuwa utashiria wakati unapokuja katika kalimatu shahada. Kalimatu shahada ni pale unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah. Mwenye Zubad anasema wa inda illa Allah falmuhallila irfa bitahmidi alladhi sallaita la, wa inda illa Allah falmuhallila bitakbiri alladhi sallaita la. Wakati unaposema illa Allah ndio unafaa kunyosha kidole, unakuwa hivi mathalan kimeinama, atahiyatu lillahi salamun alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh salamun alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa inda illa Allah falmuhallila irfa bitahmidi alladhi sallaita la. Wakati wa kusema illa Allah inua kidole chako cha shahada ama kidole cha tasbih. Irfa bitahmidi alladhi sallaita la, kwa ajili ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba umeswali kwa ajili yake. Kwa hiyo unapokuwa umekaa tahiyatu ni kukunja mkono kulia na hiki kidole usikikunje, lakini ukiache kikiwa kimenyoshwa, isipokuwa wakati wa kukiinua ni mpaka unapofika ashhadu an la ilaha illa Allah, sio ashhadu an la ilaha. Lahidha, sio ashhadu an la ilaha. Wakati unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, wakati wa illa Allah ndio utanyosha kidole. Naam. Waliftirashu fi jamii aljalasat, na kukaa iftirash katika jalsa zote inatakaniwa ukae iftirash. Jalsa wakati unapokaa katika swala kuna vikao sampuli mbili, kuna kikao kinaitwa al-iftirash na kuna kikao kinaitwa at-tawarruk. Al-iftirash wa at-tawarruk. Al-iftirash unakaa katika vikao vyote ambavyo kwamba utajaliwa kuvikaa katika swala, isipokuwa at-tawarruk. At-tawarruk utakaa katika jalsa ya mwisho ambayo kwamba sasa unajua anatoa salamu. Jalsa yoyote ambayo kwamba unajua nitatoa salamu utakaa at-tawarruk. Tayib, ni nini iftirash na nini tawarruk? Al-iftirash maana yake ni kuweka makalio yako katika nyayo ya mguu wako wa kushoto. Weka makalio yako katika nyayo ya mguu wa kushoto, ukalie mguu wa kushoto na usimamishe mguu wa kulia. Simamisha mguu wa kulia na wewe ukae juu ya nyayo ya mguu wa kushoto. Hiyo ni aliftirash. Lahidh baina aliftirash, alfarqu baina aliftirash wa tawarruk. Tayib, na atawarruk maana yake ni nini? Hii chukulia ni nyayo ya mguu wako wa kushoto umeikalia, na huu ni mguu wa kulia umesimama. Atawarruk maana yake ni kutoa mguu wako chini ya makalio yako uwe mbele ya mguu wa kushoto, na wewe makalio yako yawe chini ya firashi.
Kwa hiyo tofauti ya aliftirash na tawarruk, aliftirash ni kukalia wewe mguu wa kushoto, manake juu ya nyayo ya mguu wa kushoto, na mguu wa kulia uwe umesimama namna hii, na ni sunna vidole viwe vimeelekea kibla, sio ukalie mguu namna hii, la, weka mguu namna hii, japo ala alaqali kidole cha gumba kiwe kimesimama. Mara nyingi vidole vya mwisho huwa haviwezi kukaa chini, lakini vile vidole vitatu vya mbele vinaweza kukaa hivi, na mguu wako wa kushoto uwe umekaa, maana kama nyayo umeiweka imekuwa ni kiti cha makalio yako. Hii ndio inaitwa aliftirash. Atawarruk ni kule kuutoa mguu wa kushoto chini ya makalio kwa upande wa kulia, sio upande wa kushoto, eh? Sio ukae kinyume uwe wewe umekalia upande huu, ni kukalia upande huu. Mguu wa kushoto uwe umetoka chini ya upande wa kulia na makalio yako yamekaa chini katika firash, na mguu vile vile umesimama kama ulivyokuwa umesimama katika aliftirash. Kwa hiyo hizo zote ni sunna katika sunna za swala. Ndio anasema hii ni hayat. Hayat maanake ni zile sunna za namna, kama kuinua mikono, kama kukaa iftirash, kama kukaa atawarruk wa hakadha. Hizi ni sunna ambazo kwamba ni ndogo kuliko abaadh. Watawarruku fi aljalsati alakhira, na kukaa jalsa ya tawarruk katika kikao cha mwisho. Na sunna ya mwisho ambayo kwamba ameitaja ni at-taslimatu thania, salamu ya pili. Salamu ya pili vile vile ni sunna katika sunna za swala. Kama tukumbuka tulitaja katika kuzungumzia nguzo za swala, tukasema wataslimatul ula katika nguzo ya swala ni salamu ya kwanza. Tukatoa salamu ya pili, nikasema salamu ya pili sio sunna, sio fardhi, bali ni sunna. Leo imetajwa salamu ya pili katika mlango wa sunna. Kwa hiyo salamu ya pili, ukishatoa salamu ya kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullah, unaweza ukainuka ukaenda zako, fardhi ishafanyika na swala ishakamilika. Lakini haia na kuipamba swala ni utoe salamu ya pili, kwa sababu zile sunna hujazajaza sehemu zilizopungua katika swala. Kwa hiyo assalamu alaikum wa rahmatullah, urudi tena katikati, assalamu alaikum wa rahmatullah, na kuzunguka vile vile tukasema kuwa ni sunna. Kwa hiyo inshallah hizo ndizo baadhi ya sunna ambazo kwamba zimetajwa katika kitabu kama hiki, isipokuwa hizo ni chache na ni ndogo sana kulingamana na sunna za swala vile zilivyo. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikia katika jalsa zingine huko mbele tutazitaja zile ambazo kwamba zitakuja. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi, atufungulie milango yote, na haya tunayosikiliza inshallah yawe ni khairi kwetu sisi duniani na kesho akhira. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.